Are family pillars, are the foundations on which many people choose to build on the family foundation. As we go through the pillars, you'll also know, and you'll know yourself, the foundation of your family. And that one will help you to know why we have very many problems in our families, depending with the pillars, depending with the foundations. Many foundations are not godly, they are not firm, all are man-made. They are all man-made. For example, we have clanism-oriented family foundation. Clanism-oriented family foundation. There are people who have not been taking notes since the first day up to now. I'm very sure that this one you'll not be able to grasp and maintain it. So just listen, knowing that at the end of the lesson, it will be a great loss to you. Clanism-oriented family foundation. We have these foundations, and as we say clanism, you know clanism, you know the clan. And whoever is married in that clan will follow the foundation of that clan. And every clan have their spokesperson. Every clan. And every family is under, or it follows to under that clan. We have very many clans with a different rulership and kingship, and tribesmen, we normally call them the kingmakers. Then another foundation is community-oriented family foundation. We have a clan, but community is bigger. We have the Luo community, the Kikuyu community. But within the Kikuyu community, we have very many clans, very many clans. And all the families that within these families have their own foundations. They have their own foundations, and the family have their own bunch of rules that were formed many years back. And these we call them traditions. The traditions, and they follow all these rules. There are those ones for a community, and there are other rules for a clan. Then each clan, every clan has their bunch of curses. If you don't follow this, if you break this, you'll be cursed. They have very many curses which are not written anywhere. And they keep these people following the rules of that particular clan, and they have a lot of fear all through. So the community-oriented family foundation. Then after that, we have the tribal-oriented family foundation. That is the tribalism, the tribal-oriented family foundation. In the whole world, we have 16,800 tribes. 16,800 tribes. In Kenya, we have 43 tribes. In Tanzania, we have 125 tribes. In Ethiopia, we have 186 tribes. Every tribe has its own rules. Every tribe within the particular tribe have very many clans. And all these people, once you intermarry, there are rules from this clan and this clan, from this tribe to this tribe. Then they mix, and at times, if they are not well learned and they are not Christians, they get into problems, some of them. The tribal-oriented family foundation, and within that we have the Nilo-Hamites, the Nilotes, Bantus, and other tribes. Then we have a mixed family foundation. That is, after living together as Bantus, we buy from this tribe and from this tribe, and our children then marry, and they also have their other new New rules from both communities, from both tribes. And this, we have the racism-oriented family foundation from different races. Every race has its own. Then we have postmodernism-oriented family foundation. The postmodernism, we normally call them the learned, the elite, the information age. And nowadays we have the digital class. All these, in most cases, have their own problems. They live, they struggle with life, and they continue. I don't have time to explain about the white races and the black race and the Bushmen, Hottentot race, all this. If the Lord does not build the house, the work of the builders is useless. That is Psalms 127, verse 1. Just get that scripture. If the Lord does not build the house, the work of the builders is useless. So the family pillars that I'm giving you, they are God-oriented. God-oriented firm family foundation. The rest are family foundations, but this one is God-oriented firm family foundation that comes and it covers our own tribal family foundations. The God-oriented firm family foundation is very powerful. It succeeds only if you accept it to follow it. The family pillars are God-oriented and they stand firm through the test of time. The pillars that I'm giving you, they are God-oriented. They stand through the test of time. Pillar number 1, I give it to you on Sabbath, the family worship. The family worship cut across all the other foundations. For your family to stand firm, you must have that particular pillar, the family foundation. That is family worship. Family worship involves Bible readings, singing, prayers, and time of reflection. You make your home and you make your family a little heaven on earth. By this, how do you make it a little heaven on earth? The family worship involves Bible readings. It's you, the father, to guide the entire family. It's you, the father. I told you yesterday that you are the pastor. Your wife is the church elder. Your children are the church members. And this one, it involves, the family worship involves Bible readings, singing, prayers, and time of reflections. Just get time to read the Bible with your children. Every man, you don't have any reason, and you'll not get any reason on earth. You cannot get any reason, and you'll not get any reason on earth that you didn't get time to worship with your children. Get time to worship with your children. Mom, take care of your children after preparing food. I've been mentioning this to you all through. Don't let your family take dinner. Don't let your family take supper. Don't give them food in the morning. Don't give them food in the evening before you do the worship, which is very necessary. Watch out time is really important to all family members. To all family members, watch out time. Don't take a lot of time studying with you or reading the Bible. The family worship is not a church worship. Family worship, or as you read the Bible in the family, that is not a church Bible study. You can take 1 hour in the church for a Bible study. But family worship, just take 10 or 15 minutes. You sing, read the scripture, worship together, let them do the reflection if possible, Then you pray. It will be over. And that one is enough. Make it in the morning, make it in the evening. And your family, the little heaven on earth, will be blessed. Husbands, you are the head of this institution. It's a special institution. It lasts for years and for generations. You are there today with your institution, with three children. The time will come when you will not be in this world, but your children will be there. They will be also parents with their children. Their children are your grandchildren. They will follow the foundation of their parents, and the parents will follow the foundation of your or their parents, who is you. Whatever you are doing in your home today, it will affect the first, second, and third generation. So you should be very careful, father, mother. This is an institution that is always covered with the prayers. Parents, the word of God says, pray, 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 pray. Pray for your children. There is a book here that maybe before I read it, I want just to read this quotation. If there was ever a time when every house should be a house of prayer, it is now. If there was ever a time when every house should be a house of prayer, it is now. Father and mother should often lift up their hearts to God in prayers for their children. In such a household, Jesus will love to stay. Jesus will love to stay. If you pray in your house all the time, angels will enjoy to be there. Jesus will love to be there. And in most cases, there will be no quarrels. There will be no fights in the house. There will be no name calling. With no prayers, you will be fighting every now and then. Jesus is the bread of life. And if he is in our house, there will be no any time that you will miss or lack, because he is there to provide. So, Patriarchs and Prophets. That's a quotation from the book of Patriarchs and Prophets, page 144. In too many households, prayer is neglected. Parents feel as if they have no time for morning and evening worship. They go out to work as ox or horse goes, without one thought of God or heaven. Patriarchs and Prophets, page 143. Just for the sake of those who are writing. The first one is Patriarchs and Prophets, page 144. And the second one is Patriarchs and Prophets, page 143. Wale mnaandika kwa simu mmebarikiwa, wale mnaandika kwa vitabu ni haleluya, wale mnaniangalia unaandika kwa kichwa, ole wenu, Mungu awasaidie. Just wait for the next seminar, you'll be able to get. Suggestions for family worship. Have a fixed time for morning and evening worship. Have a fixed time for morning and evening worship. Note, time is very important in the family. Make use of time in your family. Budget your time as you budget your money. Father, all in his absence, mother to read the devotions. Father, that is your work. In your absence, let the mother read the devotions. There is no excuse. Unless both of you, you are not in. But if you know that you'll not be in, organize and fix one of the children to read the rest. Before leaving the house for work, all families should be called together. And the father and the mother, the father or the mother, in the absence of the father, should plead with God to keep them through the day. Child Guidance, page 519 to 522. Suggestions. Have fixed time for morning and evening worship. Let the father lead in his absence, let the mother do it. Keep it short and interesting. Then do not postpone it when you have visitors. Worship with them. Visitors cannot take the place of God. Bible examples of family worship. Noah prayed with his family in the ark and after the flood. Abraham ordered his family. Job prayed for his children. Joshua said, as for me, he said, as for him and his family, they would serve the Lord. Parents, create time for your family. Are we together? Unless you pray, unless you help your children to worship and to know the true God. Let me tell you, the Swahili people says, asiyefunzwa na mamae. Can you finish? Asiyefunzwa na mamae. There is a book here called The Dark Secrets of the New Age. I don't have time to tell you more about the book, but these are dark secrets of what is happening in the world today. And they say, in whatever they are planning, children will be spiritually seduced and indoctrinated, and the classrooms will be used to promote the New Age dogma. The whole world is working and gearing towards the New Age movement. And very soon, we are going to have the New World Order. After all these wars that you see in the whole world, very soon it will be announced. And the New World Order is coming. Not that it is coming, it is already with us. And children in schools, classrooms will be used. And mark you, they have already started. For those who normally want to read, and those ones who always aware with the current news, the New World Order is with us. The plan is to come of the fullness when the new age Messiah, the Antichrist with the number 666, comes in the flesh to lead the unified New Age world, is coming to lead or to guide or to rule the New Age. And with this one, saying that the New Age world religion oversee the New World Order. What will happen? Spirit guides, demons will help man inaugurate the new age and will pave way for the Antichrist, the new age man God, to be acclaimed by humanity as a great world teacher. This one, maybe you cannot get it very quickly, but if you read in your Bible, just write, you'll go and you read at home. That is Revelation 16:13. The Bible says, nikaona roho tatu za mashetani. Kisha nikaona roho tatu za mashetani. Can someone read? Can someone read? Can someone read? If possible, usome kwa haraka. Revelation 16:13. I just want to mention something there as we pass. Revelation 16:13 of what is happening now. Kama umepata, soma in any language. We, naona umefungua Biblia, no one is standing to read. Okay, The church clerk is ready. Alafu, continue with the other verse. Yohana anasema, kisha nikaona roho tatu za mashetani. Revelation 16:13 and 14. Nikaona roho tatu za mashetani zikitoka katika kinywa cha yule joka, that is the devil, kinywa cha mnyama, the dragon, kinywa cha nabii wa uongo. Mfano, roho zenyewe ni mfano wa vyura. Mahali nilitaka mpate, the Bible says zilionekana zikiwaendea wafalme wa dunia kuwatayarisha kwa vita ile kuu. So mkiona hiyo na msikie watu wanapigana, nchi zinapigana all over, everywhere people are fighting, they are not alone. There is another force somewhere, na zinawatayarisha kwa vita ya mwisho ambao wamekusanywa mahali panaitwa Armageddon. Armageddon. And this is happening. Ni vile tu I'm not teaching the prophecy, but I'm trying to touch that our families, shetani anazizunguka. There are only two ordinances in this world that the devil is fighting and want to do away with them. One is the family. It was made and founded by God before sin. The other one is Sabbath. It was founded by God before sin. The two holy ordinances, Sabbath and family. And you people who are seated here, you are all Sabbatarians. So you have the family, you have the Sabbath. If there are any greatest enemy of the devil, it's you. Lakini utakaa tu ukifikiria. Just go and read or quote the book of Early Writings of E.G. White, page 266. It says that the prophetess E.G. White saw the devil with the meeting. The devil conducted his meeting with the angels. And the devil told his angels that the churches are asleep. All churches all over, they are asleep. And he said, but he said, the sect of commandment keepers that we hate, the sect, kakundi kadogo, the sect of commandment keepers that we hate, they are injuring our kingdom. They are injuring our kingdom. All other churches are asleep. They don't teach prophecy. They don't teach the coming events in the prophecy. They cannot even teach simply because they don't know what is that. You cannot get any prophecy anywhere, or the spirit of prophecy in any church in this world. Theologians are there, but they don't deal with these books, especially the book of Daniel and the book of Revelation. Even in our church, the Seventh-day Adventist Church, also you'll see a good number don't know what is that, and they don't teach, even they don't understand, even if they are taught, some of them cannot grasp it and know. You will need to know. And the devil told his angels, all churches are asleep. And if they continue and we continue performing miracles with them, we'll get them yet. But the sect of commandment keepers we hate. They are injuring our kingdom. When they appoint any meeting anywhere, the devil said, we are in danger. That is a quotation in 266, 267, the Spirit of Prophecy. Are the writings of E.G. White. And he told his angels, go to them, cause divisions among them, destroy love within them. Kama kuna watu wanachukiana kwa hii dunia ambao ni Wakristo, ni Wasabato.
We all come to worship na tunakaa as if we are going to heaven now, but you are not ready. But the devil has already planned, and his plan is very clear. Aliambia malaika zake, go to them, cause divisions among them, destroy love within them. Then he told them, battle every inch. Kiona huyo ndugu yako unasikia ukasirika. Akipita hivi umeongezea chumvi kwa mwenzako, umeroga yeye. Sio lazima uende Kitui kutafuta uchawi. Si tuko na wachawi na uchawi tunakaa nao. And let me tell you, my brother, my sister, in this world, kama kuna mtu anakuchukia kuliko watu wote, mtu ambaye anakuharibia jina, ambaye anakuchukia ya kutosha, sio shetani, ni wewe mwenyewe. Kama kuna mtu anakuchukia kupita kiasi, ni wewe mwenyewe. Kama kuna mtu ameenda akipeleka maneno yako nje, anakuchafulia jina, ni wewe mwenyewe. Halafu wewe mwenyewe akikutana na wewe mwenyewe, watu wawili ambao wanajichukia, wanachafuana wenyewe kwa wenyewe. And the devil always smiles and he is happy that already you have been destroyed. Wewe ndio ulituambia hujasoma, wewe ukatuambia hujasoma. Kasema shuleni ulijitahidi, ulifika standard 4 ama ulifika standard 8, lakini nikatoka. Na nilikuwa mwerevu, nilikuwa namba 1. Watu hao wote husema hawajasoma, hawasahau kusema alikuwa namba 1 ama namba 2. Na sisi hatuna haja ya kujua ulifika wapi. So by the time pastor is calling us for a church nomination, we do the elections. Your name is being mentioned, is brought forth for a post of church clerk or a treasurer. Wale ambao ulituambia hujasoma, ndio wa kwanza utasema wachana naye, huyu hajasoma, wachana naye. Alituambia hata haelewi, na huyu ni bure, hawezi treasury. Nani alituambia hujasoma? Simunijibu. Sasa mkiniangalia na huruma wote hivi, nani alituambia hujasoma? Ni nani amejichafulia jina? Ungejua hujasoma na ukijua, nyamaza. Usiharibu jina lako, nyamaza. Just dress well, kaa muungwana. Kila mtu akikuona nafikiri you have a master's degree, na kumbe hata primary hukumaliza. Kaa ukiwa muungwana. You are always very special. You are valuable than you think. You are also lovable than you think. You are healthier than you think. Wagonjwa wote wako ICU na wewe uko hapa. Halafu saa yote ni kutuimbia magonjwa, magonjwa. Nilikuwa mgonjwa the whole of last year, nimekuwa mgonjwa this year. Unajua ilikuwa, I have spent a lot of money even now. And you did it yesterday. And today you are repeating it again. Na we angalia wale unaambia vile ulikuwa mgonjwa. Nani hapa alikuwa amesomea udaktari? Na hata kama alisomea udaktari, nani ako na dawa? Why are you wasting our time and you waste your time just giving us unnecessary story? Na hiyo hadithi uko nayo all the time. Wagonjwa wakome kwa jina la Yesu. Koma. Ulipewa pumzi ya uhai ya Mungu and you are living. You can't die. You can't die. Any time unaposikia umefinywa ama uko kwa shida, usitoa mawazo ya kufa, toa mawazo ya kufa. But the devil is with you. The devil will help you to be singing that you are almost dying. Even I didn't think that I'll be alive at this time. Hukuwa umefikiri. Ulikuwa umefikiri nini? Utakufa. Hiyo mawazo ya kufa ulitoa wapi? Tradition ni mila za kwetu, ni vile watu husema, ulisikia watu vile husema. But God-oriented firm family foundation always munakaa ukiwa upright. It's very, very important. Just understand it and take it. Sister White says that he told his angels, go and fight, battle every inch, cause divisions, cause hatred among them. Dishearten their ministers, for we hate them. So they cannot teach you, and we ministers are not connected. We have been disconnected by the devil from our church members all the time. Washiriki wetu mudomo. Mudomo throughout. Ukimaliza pasta kutafuna, unatafuna wazee. Mukimaliza wazee, unaingia kwa church board leaders, all the departmental heads. Na ulifundisha hata wale wapya wameingia. Halafu ukimalizana saa ile washiriki hawako wa kutafunwa, unatafuna mzee mwenyewe kwa nyumba, maana anafanana na mzee wa kanisa. Halafu tumishiriki tunafanana na washiriki, tutoto sawa na washiriki tunatafunwa. Wewe tu ndio umebaki, huwezi kujitafuna. Lakini na wewe unatafunwa na rafiki yako. Wakati hayuko mnatafunana. And now you'll just sing here that you are marching to heaven. Let me tell you, the devil has already planned. The devil has a plan. In this book, Dark Secrets of the New Age, it says Satan has a plan for one world religion and one world government. We don't have time to read. So the plan for us to overcome all these plans and the snares of the devil, you must have a powerful rivalry family worship in the morning and in the evening. Can someone whisper amen? Hiyo inakaa just a foreign word, but you will continue. Can you say amen? Naweza kumwambia ndugu yako amen. Hallelujah. A family board is part of the family government where all members meet. This is pillar number 2, a family board, which is very, very important. Family board is part of the family government where all members meet, often to discuss issues affecting their families. I have few minutes, I'll finish this one. Affecting their family. This is where spouses should spend more time together than anywhere else in this world. Just make an appointment, an issue, and make it that you must have a family board every month. If you are married, uko na familia, you the father, you are the chairman of the family board. Then the wife, your wife, mom, you are the secretary. In the absence of the father, mom, you are the chairperson. Your children are the board members. Discuss issues together. Teach them how to do the family board. Discuss and let them discuss freely. Let them tell you what they think. Organize every month. Unapanga agenda items. This month we are discussing your mom and the performance in the kitchen. Let them know. Give them an agenda item 2 days before time. Then next month, ikifika, we'll discuss their performance in school. Then you continue telling and creating the agenda items, and at times you'll tell them to give the agenda items. I made a mistake sometimes back in 1994. By then, my family, the entire family, we were together. Watoto walikuwa shule hapa. Then I made a mistake. We used to do the family boards. Then nikatangaza, baraza ni kesho, na kesho tutadiscuss your dad and your mom. Nikaona the young people waliangaliana, wakafanyana vidore hivi, wakashangilia. Na nilipoangalia hivi, nikaangalia mama kama ameona, akaniambia ameona. Kasema basi wacha tungojee kesho. Then the following day, it was a Wednesday. When the right time came, almost that time, kulingana na duty roster, the duty was mine to wash the dishes, the utensils in the kitchen. Tunapokula unaokota. Whoever is on duty anachukua utensils, unaenda unaosha. Tulikuwa na hizo rosters ambao tumeweka kwamba you are the one to be the mom in the kitchen today, Then tomorrow another guy, because we were four men, me and my three sons, four men and one lady, that is my wife. Kwa hivyo tulikuwa tunampa every day one person, na yeye ndiye atakaye mop kitchen, yeye ndiye atakaye tumwa afanye kazi zote. After dinner, yeye ndiye atakayeosha vyombo. So that particular day I was on duty. The young people wakaniambia, "Dad, leo tunakusaidia kuosha vyombo." Wakachukua and they all went to the kitchen. Nilikuwa nimewaambia jana, na nilipoambia kwamba today we have the board, they didn't sleep. Walipoenda kwa bedroom waliongea mpaka saa 7. Then that particular day wakakimbia wakaosha haraka, halafu wakaja. Sasa nikakaa na mke wangu, then wamekaa. Yule mdogo akainua mkono, kasema, "Dad, I have a proposal." Kaambia, "Just give it up." Kasema, "I'm proposing we change the chairman. Mimi ndio chairman miaka yote. Then he is proposing we change the chairman." Nikasikia kichwa imefungana chwa. Nikasema, "No, I'm a life member chairman. I always am the chairman in this family." Kasema, "It is true. It is true, Dad. You are our chairman. You are our dad. But how can we discuss you and you are the chairman? Tutawezaje kuwa na freedom?" Kasema, "Mtaongea, mkitaka kuongea mtaongea, maana hapa si kesi." Nilipoanza kujitetea, my wife akasema, "Wacha tu wachague hilo wanataka." Then nikakubali. And let me tell you, nikawaambia wachague. Yule wa pili akapropose the firstborn, our firstborn son, kasema Njuguna. Kasema okay. Akiwa hapo akasema, yeye hakuongea, alijua they had planned and we didn't know. Then he sat and started discussing. Wakaanza. Then wakatoa exercise book. Ikasoma, "We are starting with the dad. We are starting with the dad." Ikaanzwa chwa chwa. Wakanisomea mambo sita ya kusifu, kusifu vile wamejua Biblia, vile nini whatever, vile tunaenda nao, vile nini, yote sita mazuri ya ajabu. Hata ikisoma unasikia kweli alistahili kuwa chairman na wakae hivi. Wakasema, "But we have a concern with these five items." Wacha zisomwe. Nikakatwa, nikakatwa, nikakatwa. Nimenyamaza, naangalia mama yao, halafu naangalia hii tumutu, naweza chapa wote na mshipi niwachape, lakini wananifagia kweli kweli. Halafu wanauliza, "Dad, wageni wanakuja." Always they normally come, wageni na wanakuja, especially tulipokuwa tunaishi Nairobi, Shauri Moyo, mahali Pastor Kefa alikuja. Wakaeleza, wakasema wageni ikifika wamekuja, sisi tunahamishwa mezani, hatuwezi kula na wageni, obvious, na tunaenda kitchen. Lakini ikifika saa ya kulala, tunahamishwa bedroom yetu, wageni wanaenda kulala, tunahama na mattress zetu mpaka kwa jiko. Halafu kama sio jikoni, tutalala mezani, maana kuna wakati wageni wanakuja wengi. Ni Shauri Moyo, it was chaos all through. Wageni wamechelewa Kenyatta, Shauri Moyo, wageni kotini, Shauri Moyo. By then walikuwa wanajaa kwetu, wageni saba, wageni 10 all the time. Hata ilifika siku moja wakaja wageni 29, almost 30, different groups from Meru, from Mombasa, from all over. Mama akapika, akarudia, akapika rice, wanakula ugali, wengine wanaingia napika. Finally the last group tukaenda kununua mikate. On our way going, mke wangu akaniuliza, "Huwa tunasema wageni ni baraka, hata hao wa leo ni baraka kweli?" Nikaenda kwa my neighbor pastor, nyumba yetu ilikuwa juu, chini kulikuwa na another pastor. Kwenda huko ili niombe nafasi mahali watalala, kaniambia, "We angalia." Kweli hata singeuliza. Kulikuwa na wageni sijui tisa au 11. Then kwa mwingine hapo tukaja tukapanga wanaume wote mezani, Wamama kwa bedroom za watoto, vijana wetu kwa kitchen. Na hii watoto, watu wote wamejaa kwa nyumba, choo ni moja, bathroom ni moja, na wataenda shule. Sasa wakatoa, even though they didn't quote that one, but they quoted the usual ones ambazo walikuwa wakati mwingine wanalala mezani na wageni wanalala huko. Halafu wanasema wakati sisi tunaenda kulala mezani, dadi wewe unakaa na wageni mezani mpaka saa 6. Na wakati anapoeleza wengine hawa wanasema surely, yani kuongeza chumvi, surely. Alafu anauliza na tutaenda shule kesho asubuhi. Sasa tunauliza kweli nyumba hii ni yetu ama ni guest house? Na yule mwingine anasema hata mimi hushangaa sana. Sijaongea lakini tunafyekwa. Alafu akaendelea kutufyeka. Shule zikifungwa, dadi unatuchukua tunaenda Kericho, maana umeitwa kwenda kuhubiri. Na ni wewe umeitwa, sisi hatujaitwa. Na serikali inajua wakati kama huu ni wa holiday, ni wa holiday, ili tupumzike. Umeenda na sisi, na tukienda huko we are idle, na hatuwezi beba vitabu. And by then sikuwa na gari. Wakieleza hiyo, unasikia yule mwingine anasema hata mimi hushangaa, tutapumzika lini? Hiyo ikanijaza kikombe mpaka hapo. Waliponimaliza kabisa, wakageukia mama, wakasifu mama mpaka hapo, halafu wakaingia. Hiyo nimewaambia ni ile kidogo, ile kali siwezi kusema na huwa sisemi. Halafu wakageuka mama, kauliza, sisi tunashangaa mama, sisi tuko katika duty ya kuosha vyombo na sisi ni waaminifu, ulitufundisha na hatuwezi pata mama mzuri kama wewe. Akasifiwa. Kauliza, lakini shida yetu ni moja, vyombo viko hapa, dining sets, mpaka watu watoke conference ndio zitolewe hapa ndio watumie, ama wageni ambao ni wenye sifa wanatumia the dining set. Sisi tunatumia vyombo ovyo ovyo na haturuhusiwi kuosha hizi, lakini tuko kwa duty kuosha hizi zetu. Sasa tunauliza, mtuambie nyinyi wazazi wetu na hasa wewe mam, hizi vyombo ni za kina nani? Yule mwingine nauliza, hivyo ndivyo mimi huuliza siku zote. Mama alipofyekwa ya kwanza, akafyekwa ya pili, ya tatu akasema kaeni hiyo na maneno yenu, naenda kulala. Ati anaondoka kwenda kulala. Nikamwambia kaa chini, kaa chini, uliniambia nipeane chairmanship, wacha tufyekwe. And let me tell you, tulifyekwa na watoto. Wakimaliza pale chini wakasema, we are doing this in love. No one will tell you your mistakes. Sisi ni watoto wenu na tunawaambia ili mreform. Ukweli mtupu, na sijasahau 1994 that particular evening tulifyekwa. Tulipotoka kwenda kulala, hatukulala. Tulirudia kurevise hiyo madhambi yote yote tumefanya, tukaeleza. Maana mimi nilifyekwa, mama huja siku zote kutuona shuleni, visiting all the time, anakuja kila mwezi na anatuletea. Dad, tunajua una shughuli mingi za kwenda kuhubiri, lakini watoto wengine wanashangaa, sisi hatuna baba. Ninafyekwa, lazima tuambatane wote wawili ndio wajulikane wana baba. Kasema tulipoenda kulala tukaongea, mama akaniambia tuvunje hiyo family board tusiwe tunaongea. Nikamwambia hapana, wacha tufyekwe ili tutengeneza. That particular Friday, it was on a Wednesday. That particular Friday, dining sets ilitolewa set moja, chakula iko hapo yote, mama ameweka hapo, kila mtu achukue ile sahani halafu aserve kila mmoja, halafu yule ako duty aende aoshe. Tulireform mara moja na tukaambiana wakati wowote I'm going out, kama wamefunga shule wakae, sitabebana nao tena tulijua kumbe they are of age. We used to go with them while they were young, but now these are grown men, na wanashangaa tunaenda nao kufanya nini. Hatungejua mpaka walipotuambia. Family board is very important. Make agenda items, discuss all issues, and they will tell you mambo ambayo hatutakwambia. Maana ndugu Muro, nikikwambia ndaona labda utakasirika. Katakwambia ni katoto kako, hata ukapiga katakwambia. This is very important.
And since our time is up, tomorrow we'll continue with the family pillars and we'll discuss on communication. We'll discuss on communication. These are among the family pillars. Then on more time, how you can create more time. Hakuna haja uende ukacheze mpira, hakuna haja uende ukacheze darts huko na watu wengine, wakati una watu kwa nyumba yako, watoto wako. Make time to stay with your children, teach them, na ufanye kama ni kuongea, ongea nao. Imba, mform a family choir. Mwimbe wimbo hata kama hamtaimba kanisani. It's not necessary for you to come and sing here. We have a church choir. Imbeni kwa nyumba yenu. Our Heavenly Father is listening. Make use of that. Na utashangaa wakati watakapoondoka, they will be missing the family choir. They will be missing the family board. They will be missing the family Bible study. Hapo ndipo wazazi tumeanguka. Andika Hebrews 2 verse 13. Ukienda nyumbani, enda utaona kwamba the time will come when Jesus comes, you will be asked to stand with your family. Kama watoto wako hawako, hakukuwa na haja wewe kuzaa watoto. Adventist Home says that before you bring any child on earth, first of all, you two discuss. Will you be able to handle this child spiritually? Umfundishe aweze kuelewa. If the answer is yes, the second question, will he be able to handle her or him or feed him physically? Umfundishe physically, ale, atosheke, avae vizuri, aonekane ni mtoto mzuri. Then the last one, mentally. The three aspects: spiritually, physically and mentally. Kama mtaweza huyo mtoto kwa mambo hayo, mentally asome, afike mahali inafaa, tena asome shule nzuri. Usikae hapa unafanya, unashughulika, you are working very hard, ati unatafutia watoto chakula hao wote, na hukufanyiwa order ya watoto, umewalete na si order ulipewa. Kwa hivyo kama mtaungana, you mom and dad, mnaungana, mnalete katoto duniani, then mjitayarishe kwenda mbinguni, muache katoto, maana kamekuwa jeshi la shetani, you'll pay for it. Na wazazi wengi, many parents will miss heaven because of their children. Don't take it for granted. Haka kandume kako kwa nyumba, saa hii ni kadogo hivi. Take time, make a good foundation of that little kid. Maana 20 years or 30 years to come, atakuwa baba ya mtoto ingine. Na atatumia the same foundation ambayo alipata. We always say like father. Kwa nini usiseme na nguvu? Like father. Sasa wewe umetoa mpango gani kwa baba? In this world is only you man who has been allowed kuitwa baba in this world. Mbinguni baba ni mmoja, duniani baba ni mmoja, wewe. You are an ambassador on earth, ukiwakilisha Mungu Baba. You are the ambassador in this earth, uwakilishe Mungu Baba. Kwa hivyo baba, elewa, you have a major role to help your children to know Jesus. Na uweze wakati wanaimba, imba nao, soma Biblia, cheza nao, toka nje nao, go out, and maybe you want to go out somewhere with your family. Toka nao wote. Halafu kaa mahali na kijana wako mfundishe. At times, lete wote pamoja mkiwa na mama, wafundishie huko. Na watamiss siku ile watatoka kwenu. Watamiss wakati ule mlikaa pamoja. Si na wazee wengi wamewekwa kwa shimo na wake zao. Mama ameona kitoto kimerusha mawe, kimegonga labda nyumba ya wenyewe, kimerusha mawe labda kimegonga ng'ombe ama kuku, na kumkanya, "We, we ngoja, mama yako, baba yako atakuja, we." Then the time comes, umeroga tayari katoto, baba yako akija utaona. Kenyewe huko moyoni kanaomba baba asije. Kameanza kukuroga usije. Nani amekaharibu? Mama. Wakati baba amefika, kamestuka. Halafu mama anachukua kama pampu ya baiskeli. Shh, anaanza kupampu mwanaume. Shh, akarusha mawe. Akafanya. Alifanya hivi. Nilimkanya.
Na hasikii, na lizee linaendelea kuwekwa pumzi, linaendelea kupanuka kama baruni, linaendelea kujaa kwa moyo. Na halafu anasema, na mimi nashangaa, nauliza hii nyumba, kwani ina wanaume wangapi? Hiyo mzee anaona vile yeye he is the head of the family, ni kama anafutwa kazi. Mama saa hiyo anapambwa, anapambwa, inajaa. Ni mwanaume kuja hapa, kuja hapa, lete kiboko. Mwanaume amechemuka, hakuona jiwe, hakujua sababu ni gani. Halafu yeye ndiye anapigana na yule ndiye aliona na hakumuguza. Lizee linachapa kwa hasira, linachapa. Halafu katoto kanalia wewe, na kanalia, halafu mama anasema, sasa amesikia, nilikuambia utaona, nilikuambia, sasa amesikia, muache. Sasa niwauze kanisa. Nani aliona mtoto akirusha mawe? Nani aliona? Nani alichochea? Lakini nani alikuwa karibu kuua mtoto? Na ni nani muokozi? Mwanaume umewekwa uue mtoto, alafu baba wanakaa kuua mtoto, mama anakuwa mwokozi. Mama aliona, mama amechochea, mama ameokoa. Wewe hukuona, uko tayari kuua. Miaka yote watoto hawatakupenda wewe baba. Ndio unaona watoto wanakaa kwa mama. Wewe ni mtu la kuwekwa pump, unawekwa pumzi, unaendelea kufura, halafu unataka kuua. Halafu ugali inapikwa hapa, ikiwekwa unasikia mama anasema, kwanza kateni ugali ya baba yenu. Nusu ya ugali inaenda kwa baba. Halafu watoto watatu ama wawili na mama wanabaki na nusu. Tutoto tunaangalia tunashangaa. Halafu kukaa muda usio mrefu na wewe unaona unarogwa na mama, unakaa hapo unamenyana na ugali unamaliza yote. Watoto wanasema, nani ya jana alikuwa karibu auwe mama? Baba. Nani juzi alikuwa karibu aniue? Baba. Nani ameua ugali? Sasa mwanaume unaisha for nothing. Tusimame tuombe. Tusimame tuombe.
Let's pray. Dear Lord in heaven, we want to thank you so much for bringing us this far. We want to thank you for the numerous lessons that we have learned today. We still ask you that you impress the words upon our hearts. You may teach us that which is worthy of us emulating, dear Lord. And now I ask you that even as we depart to our various places of stay and residence, we pray that you grant us journey mercies. And even as we continue with our lessons here tomorrow, we pray that may you bring us back safe. Our desire is that we may meet you in heaven, dear Lord. I pray that you may prepare us for your soon return kingdom. May your will continuously be done upon us. For these are humble requests, believing and trusting in Jesus' name. Amen.